Mbunge wa jimbo la Gando na mjumbe wa halmashauri kuu CCM Taifa Salim Mussa Omar ameitaka mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kuhakikisha anatimiza wajibu wao wa kuwapatia huduma ya maji safi na salama wananchi wa jimbo hilo. Ameyasema hayo wakati wa ziara ya kukabidhi matanki ya maji kwa wananchi ambao aliwaahidi ili kutatua changamoto ya maji inayowakabili wananchi wa jimbo hilo.
Niiombe mamlaka ya maji ZAWA, jimbo la Gando bora uchezee ndevu kuliko kuchezea jimbo la Gando. Mtakapoweza kuwajibika, wajibikeni kwa kadri mtakavyowezekana. Msiwajibike kama labda kwa sababu ile namna gani vipi tu kwamba unafanya ile kuondoa watu njiani. Tunaomba tutandikiwe mfumo wa maji ndani ya jimbo hili, iwe reliable na iwe sustainable. Iwe maji ni yapo, lakini pia ni miradi endelevu. Tunafahamu kuna changamoto kama mlivyozieleza, tunaelewa, lakini tutaendelea kufuatilia. Lakini pia msione kama labda mko salama. Bado tunaona kwamba upo uzembe na kutokufuatilia kikamilifu katika miradi, hususan katika mkiona kama jimbo halina waziri, halina mkubwa ambaye mnamuogopa. Mimi natosha kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa taasisi yoyote au kwa mtu yoyote anayetaka kujaribu kuharibu heshima ya rais, kuharibu heshima ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nitasema ukweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Mimi nataka siku tukijaliwa, nikija nikisimama tena, ikitokezea Mungu kanieka kuomba kura ndani ya jimbo hili, niwe na ya kuzungumza, niwe na ya kumtetea rais wa jamhuri, niwe na la kumtetea rais wa Zanzibar. Kamwe sitokubali kuweza kumfumbia mtu jicho, isipokuwa nitakuwa tayari kumtetea rais wangu, kuitetea serikali yangu, kuwatetea wananchi wangu. Nimekaa nikabaini wananchi wa jimbo hili la Gando, wazee hawa, vijana, wanachokitaka wao ni maendeleo. Kwao wao siasa ni kama Simba na Yanga tu. Mtu akiona kama utoporo kama vile Yanga haina mpango, mtu anaweza kahamia Simba muda wowote. Kwa hiyo hayo ndio ninaweza kuyazungumza. Sisi jimbo la Gando tuko salama na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu viongozi wetu wa kitaifa. Mwenyezi Mungu aipe nguvu mamlaka ya maji ZAWA, nadhani watanisikia kupitia klipu hii. Lakini pia Mwenyezi Mungu aipe nguvu chama changu cha Mapinduzi, chama dume, kiendelee kuweza kutekeleza wajibu wake kama chama tawala.
Mheshimiwa Salim ametoa matanki yenye ujazo wa lita 5,000 kila moja katika shehia 4 tofauti, ambapo mbali na matanki hayo pia amechangia gharama ya uchimbaji wa visima katika maeneo mbalimbali ambavyo tayari vimeshakamilika.
Wazee wangu walio wengi hapa tunafahamiana sana, ni watu ambao wanatupa mashirikiano makubwa. Kijiji hichi ukija hapa huwezi kujua nani CCM, nani Chadema, nani Kafu, nani ACT. Kijiji hichi kwenye suala la maendeleo hawa watu wako imara sana. Wao siasa kwa wao ni kitu chingine, lakini maendeleo ni kitu cha kwanza. Na kila ninapokuja hapa katika shughuli zangu nyingi wananipa mashirikiano, na mimi niliwaahidi na ndio niko katika hatua za utekelezaji wa ahadi. Walikuwa na changamoto ya kisima, na awali ya kuchimba kisima hichi mimi kama mbunge huku bondeni nilimkuta mama mmoja akiwa katika kijiji cha Chanjani anachota maji katika madumu, akaniomba lifti ndani ya gari yangu. Niliingiwa na imani na huruma. Ukiangalia kutoka hapa mpaka Chanjani ni almost kilomita 8 kama sikosei, ni makadirio tu. Ni umbali kiasi ya kwamba mimi kwenda kwa mguu na ujana wangu na ubunge wangu siwezi susubutu, lakini watu walikuwa wakienda kuchukua maji huko. Kwa hiyo tukatoa fedha takriban shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuchimba kisima, lakini nikawaahidi Mwenyezi Mungu atakaponijalia riziki nitaleta tenki hizi kwa ajili tuweze kupandisha maji, tuwe na hifadhi yetu ya maji, tuipumzishe na mashine yetu. Na leo nimetimiza ahadi yetu ya kuleta tenki hizi mbili za maji zenye thamani ya shilingi milioni 2,400,000. Na pia kuna ujio wa matofali, nadhani gari liko njiani kwa ajili ya kujenga mnara wetu katika sehemu ambayo wanakijiji waliichagua kwa pamoja. Tulikuja tukaswali hapa tulipotoka msikitini, wakachagua ni maeneo ya pale. Kwa hiyo ushirikiano wao sina mashaka nao. Mnara huu utajengwa na inshallah lile lengo lote litatimia. Lakini ziara hii namalizia hapa. Si kijiji hichi tu, tulianza na Finya banda maji, halikadhalika tulikabidhi tenki hivyo kwa ajili ya hifadhi ya maji, lakini pia tulikwenda Finya Chanjani nako tukakabidhi tenki ya maji hiyo hiyo kwa ajili ya kuweza kupata hifadhi ya maji, na pia tukaenda katika kijiji cha Madaniwa kwa Mwalimu Bamba tumekabidhi tenki mbili pia, na vile vile tulichimba kisima Chenye thamani ya shilingi milioni 5 na maji yanatoka kama mlivyoona pale wakati nanawa mikono. Alhamdulillah, wananchi wana furaha. Walimu wetu kina Mwalimu Idi pale wana bashasha. Bashasha zao ndio baraka zangu kwao. Mimi kamwe kama mbunge kama Salim sitowahi kuchukua shilingi milioni 5 nikienda kwa mganga ili aniweke salama. Hapana. Mimi nitachukua milioni 5 niwachimbie wazee wangu hawa visima ili waniombee dua, Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Lakini tu niseme kwamba vijiji hivi vyote tulivyoamua kugharamika sisi kwa fedha zetu mfukoni na kwa kusaidiwa na watu mbalimbali wakiwemo hata masupplier matenki haya wametusaidia sana, manake kuna ile kuchukua kwa credit, lakini au muda mwingine unachukua unaongezwa moja. Yote haya tunatambua msaada wao, Mwenyezi Mungu nao awabariki katika biashara zao huko waliko. Singependa kuwataja kwa sababu sina hakika kwamba nikiwataja wataridhia. Na haya yote tunayafanya kwa sababu vijiji hivi havina maji na mamlaka ya maji ZAWA tumeshazungumza sana, na mpaka hatua ya awali kabla sijaja hapa, baada ya kutoka bungeni nilipita Unguja kufuatilia nyenendo za watu wa ZAWA, ni lini watatatua vijiji vilivyobakia vyote ili watu waweze kupata maji safi na salama katika gridi ya taifa ya maji. Nimepata majibu mazuri na ZAWA wanaendelea kujiweka sawa. Mheshimiwa Rais amenihakikishia kwamba kabla ya Ramadhani mambo yatakuwa settled, na mimi nitaendelea kufuatilia hatua baada ya hatua. Sio kwamba labda nimeahidiwa na Mheshimiwa Rais wakajibweteza ZAWA wakaona kwamba chuma cha pua sitaweza kuwachungulia. Nitawachungulia na kuweza kuangalia hatua zao, kila hatua wanaokanyaga, na nitakapoona kwamba kuna ubabaishaji wowote nitaendelea kupaza sauti nikiwa kama mwakilishi wa wananchi bungeni ndani ya jimbo hili la Gando. Nafanya haya kwa maslahi mapana ya wananchi wa jimbo la Gando. Nafanya haya kwa maslahi mapana ya uongozi bora wa Dr. Mwinyi. Nafanya haya kwa maslahi mapana kwa ajili ya kukiheshimisha chama changu cha Mapinduzi kisionekane ni chama chenye wa viongozi wa babaifu. Chama ni chama, lakini watendaji ndio sisi. Lazima tuweze kusimamia maslahi ya wananchi pasi na kumfumbia mtu jicho.
Huu ni mwendelezo wa utatuzi wa changamoto za wananchi katika jimbo la Gando, ambapo mpaka sasa wananchi wa jimbo hilo wameendelea kunufaika na juhudi zinazofanywa na mbunge huyo.
Wananchi wa jimbo la Gando tunathamini nguvu za Mheshimiwa mbunge kwa jitihada yake nzuri anayoifanya katika jimbo lake. Kwa hivyo na sisi vile vile tunashirikiana naye Mheshimiwa mbunge kwa kazi anayoifanya. Mheshimiwa mbunge bado ni mtoto, lakini anajali maslahi ya watu. Mheshimiwa mbunge anajali wagonjwa. Mheshimiwa mbunge anajali kila kinachomghasi katika jimbo lake. Kwa hivyo na sisi kwanza tunasema wanachama na wananchi wa jimbo la Gando kwa niaba tunamshukuru tena, wala ye mheshimiwa asichoke, aendelee kututetea na vile vile asichoke, aendelee tena kututatulia pale palipokuwa pana tatizo. Na vile vile Mwenyezi Mungu inshallah yeye ndiye atakayelipa na malipo yake yataonekana inshallah.
Baadhi ya wananchi wameelezea furaha yao baada ya mbunge huyo kutimiza ahadi yake.
Tumefurahi sana kwa kupokea msaada wa maji, na sasa hivi tumepokea matofali ya kujengea mnara na matangi ya kuikia maji. Maji kwa kweli tulikuwa na shida, tuna shida kubwa sana ya maji, lakini sasa shukrani zetu ni kwamba maji yashapatikana. Tunashukuru sana kwa mbunge wetu kutupa msaada wa maji.
Hii ni mada iliyotufikiria kutokana na ahadi ya mbunge aliyotuwekea kutuletea matanki haya. Sio kama ni ya msikiti, bali ni ya wananchi. Hapa yanaondoka hapa yanakalia mbele kule kwa sababu ya kueneza kitu maji. Sasa kwa hivyo insha Allah penye majaliwa tutategemea katika yote hayo ni kuimarisha, kuondoa matatizo ya maji na yeye kuondoa ile ahadi yake vile vile.
Na hichi ni kisima chetu ambacho tunatumia, lakini tunapata shida sana ya maji kutokana na wake zetu, mama zetu, dada zetu, wakati wakipiga lidubana hivi tunakuwa wanachoka sana humu. Kwa hiyo tunahitaji tupate tenki nyingine ili kuweza kutembeza mifereji na kuweza kusambaza maji mitaani ili kuweza kupunguza ughali wa maji. Tunashukuru mheshimiwa kutuletea tenki hili, na tenki hili linaweza likapunguza changamoto za maji na litatusaidia sana tu, tunashukuru.
Kwanza mimi niseme tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, na pia vile vile tupeleke shukurani kwa Mheshimiwa mbunge na kamati yake.
Kwa sababu niseme kwamba sio mbunge peke yake aliyofanya hili swala, ana ujumbe wake nyuma ambao kwa vile vile walilipanga hili swala nalo wakalikamilisha, na tuseme kwa pengine halijakamilika, lakini hatua baada ya hatua linakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi niseme alhamdulillah, tunashukuru, nishukuru serikali yetu tulionayo pamoja na rais wetu, Mwenyezi Mungu inshallah amjazie baraka njema, azidi kufanya kazi vizuri inshallah.